Historia ya tulakwa maye historia.
Ni zoezi la kuaga mwili wa James Sombi, miongoni mwa waanzilishi wa makumbusho ya Wasukuma ya Bujora. Alikuwa mcheza ngoma maarufu sana Manju, na alisema katika msiba wake basi achezewe ngoma kama ile aliyokuwa anacheza enzi za uhai wake, na alisema hakuna mtu kulia. Na nikumbushe kidogo tu, kabla ya kufariki alisema asizikwe mpaka siku 5 ziishe, na alifariki siku ya Jumatatu. Mazishi yanafanyika leo Jumamosi, siku 5 mara baada ya kifo chake, na zoezi la kuaga mwili wake linaendelea hapa.
Ehe. Botaka kasadaka mai, botaka kasadaka mai. Eye ibade yeye lendana na sadaka.
Ni maelfu ya watu wamejitokeza kuaga mwili wa Manju.
Wetu hawa majirani zetu mama Chupa. Mwana mashiri utamaduni. Ehe. Mwanamke kwa ngoma umana sombike kinena ngoma. Ehe, muona muona.
Hiyo ni namna vile mwili wa Manju maarufu James Sombi ukiagwa kimila hapa. Alisema lazima achezewe ngoma, aliagiza achezewe ngoma, na ndicho kinachoendelea hapa Kisesa. Alisema hakuna kulia, anachotaka kusikia yeye ni ngoma zinalia. Ni James Sombi.
Ah, sirikuba abantu bali na historia. Yokuba abantu bali na historia omuze. Lazima oleke n'omulimo. Lazima wache alama. Bebulele alama.
Ni sherehe ya kuaga mwili wa Manju maarufu James Sombi. Nasi Malunde Blog tupo hapa kukupa kila kitu kinachojiri hapa. Shuhudia kila kitu kinachoendelea hapa Kisesa, Mwanza, Tanzania. Ni sherehe za kuaga mwili wa aliyekuwa Manju maarufu James Sombi. Anaagwa kwa ngoma. Alisema hakuna mtu kulia, kinachotakiwa kulia ni ngoma.
Kumbukeni sadaka baba, baleka na baba ndo mzee wache nafasi wapite. Sadaka tukumbuke jamani, tukumbuke sadaka. Wanafamilia, mkumbuke hiyo sadaka sasa. Mwenyekiti wa mwenyekiti wa mtaa William Kiruka.
Zoezi la kuaga mwili James Sombi.
Lero momatu luka ngoma.
Hivyo hivyo.
Ulola kutoka fera. Wana spoti waho ya kabe mwana so. Baba awecha Mungu akulinde. Maisha kakolete mama ige. Haya lumandisho habari malunde. So kigende kuloni ngombo moja na kwa mwana so. Ule ayo mama boko yako bitana bitukuru 80 kana ne marais paka witaidi.
Mzee Sombi ameacha watoto 31 na wajukuu zaidi ya 80.
Wana makefu.
Mcheza ngoma maarufu James Sombi. Nasi Malunde Blog tunakuletea kila kitu kinachojiri hapa Kisesa, Mwanza. Mzee Sombi alifariki tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2023 nyumbani kwake, na mazishi yanafanyika siku ya Jumamosi, ikiwa ni siku 5 baada ya kifo chake, kama yeye mwenyewe alivyotaka. Alitaka asizikwe mpaka siku 5 zipite.
Oro la hapicha. Kona koma naso mtiore cheyeka. Biza mlecheyeka.
Alisema hakuna kumwaga kwa kulia, alichotaka yeye ni milio ya ngoma tu. Hakutaka mtu alie, yeye alichotaka ni ngoma zilie,
Eko Mungu akulinde
hakuna mbwembwe zingine za kulia. Yeye alitaka zilie ngoma zile alizokuwa anazicheza enzi za uhai wake, akiwa anafanya kazi ya kutangaza utamaduni wa Kisukuma ndani na nje ya Tanzania.
Haya, ubarikiwe. Kiza na wizami.
Inaweza ikawa ni Msukuma wa kwanza kutangaza utamaduni katika nchi za Ulaya. Ni yeye James Sombi, James Makungu Sombi, ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 89.
Wababa piteni, piteni. Ila waachie nafasi, waachie nafasi.
Namuona Mwamba naaga, anamuaga mcheza ngoma mwenzake James Sombi. Ni maelfu ya watu wameshuhudia, wanashuhudia tukio hili na wamefika hapa kwa ajili ya kuaga, wamekuja kumwaga James Sombi.
Waleseizaye.
Hakuna mbwembwe,
Na nyengalale wa ngoma akelele mwana.
hakutaka mtu alie, yeye alitaka ngoma zilie. Ndicho kinachoendelea hapa katika eneo la Kisesa, Mwanza, Tanzania. James Makungu Sombi, mtaalamu wa utamaduni na mmoja ni miongoni mwa waanzilishi wa makumbusho ya Bujora ambao walifanya kila hili na lile kuhakikisha kwamba utamaduni wa Msukuma unatangazwa.
Mwana na mantani. Yokona eko baba Mungu akulaka.
Ni sherehe za kuaga mwili. Anaitwa Ng'wanasombi, wanacheyeka. Unajitingisha, hakuna kulia. Alisema kwamba ukilia basi ni wewe mwenyewe, shauri yako. Ng'wanasombi alisema hakuna kulia, yeye ataka asikie ngoma tu zinalia. Namna hii nasi Malunde Blog tunakuonesha kila kitu kinachojiri hapa, masuala ya utamaduni. Ni burudani, hakuna kulia, ni burudani.
Wote tunaga kwa namna ya pekee kuchanganyikana.
Jeneza lililobeba mwili wa marehemu James Sombi limefungwa kitambaa cheusi na chekundu. Bwana,
Wale wanaotokea misheni ni ndugu zake kabisa wadau.
anaitwa James Sombi. Zoezi la kuaga mwili wa marehemu James Sombi. Wenye kuchukua picha za kumbukumbu na wenyewe nawaona hapo, ni ruksa kabisa, lakini tatizo ni kulia. We mwage kwa shangwe.
Naomba tuchangamke miguuni tunakokwenda nyumbani pia.
James Sombi.
Jema. Geraga baba, geraga baba, mwanyega mali bawiza baba koromera.
Naona mashabiki wa Yanga pia, namuona mzee Sonda Kabeshi, mzee wa asili, alikuwa ni miongoni mwa marafiki zake na James Sombi. Bwana Sonda Kabeshi ametoka Shinyanga. Wazee wa mila hawa. Mzee Sombi alisema ngoma zisikike, hakuna kulia.
Haya, anasema kwamba huo wimbo wa Yesu wa Yesu. Tunashukuru tuli mwana Maria tunashukuru Miguru. Ulitungwa mwaka 1964 akiwa na wenzake wanne ambao majina yao ni ya nyumbani.
Ni ule wimbo tulibangwa Yesu tulibangwa na Maria, ulitungwa na mzee James Sombi mwaka 1964.
Wimbo wa
Wengine walikuwa ufahamu.
Daudi Clement Mzee Sonda Kabeshi.
Hiyo ilikuwa ni akili ya James Sombi.
Aise.
Tulibangwa Yesu tulibangwa na Maria ulitungwa na walikuwa Kikosi cha watu kama 8 hivi.
Sadaka mkononi,